Kama tunavyofahamu kuwa kwa mwaka huu nchi yetu inaelekea katika uchaguzi. Ni dhahiri kuwa harakati za kisiasa zishaanza kushika hatamu. Vyama vya siasa tayari vilishaanza kutangaza mikakati yake ya kuanza kutambulisha wagombea wao kuelekea uchaguzi ambao kampeni zake zinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Ni kawaida kwa vyama vya siasa kutumia vyombo vya habari katika kueleza sera, ilani na ahadi za vyama vyao ili kuhakikisha wananchi. Hata hivyo, vyombo hivi havipaswi kusahau jukumu lao la msingi la kuhabarisha na kuelimisha jamii, sio kujikita kueneza propaganda za chuki, jambo ambalo linaweza kuhatarisha usalama wa nchi yetu. Wahenga walisema, asiyelijua chozi amtizame aliaye. Bila shaka tunakumbuka mauaji ya kimbari yaliyotokea nchini Rwanda katika miaka ya 90 ambayo yalichochewa na vyombo vya habari. Hatutaki kufikia huko. Tunatoa wito kwa vyombo vya habari wakati wanapofanya shughuli zao, hususan katika kipindi chote cha uchaguzi, kutojihusisha na vitendo vya uvunjifu wa amani, ikiwemo kutumiwa na baadhi ya wanasiasa katika kueneza propaganda za chuki. Badala yake wajikite kuripoti sera, ilani na ahadi za vyama vya siasa ili kuwawezesha wananchi kufahamu ahadi za viongozi wao na kushiriki katika zoezi zima la uchaguzi. Ndugu washiriki, matumaini yangu ni kwamba watoa huduma za habari wataendelea kuimarisha amani ya nchi kwa kutoa huduma bora, huku wakizingatia maadili ya uandishi wa habari sambamba na kufuata sheria, kanuni na miongozo inayotolewa mara kwa mara na serikali. Wanaharakati, mkiwa ni watendaji muhimu katika taasisi zenu, mnapaswa kuhakikisha mnafanya kazi zenu kwa kufuata misingi ya uweledi, taaluma na maadili ya uandishi wa habari. Katika taharuki, taarifa habari nini, taharuki hizi nini, waandishi wa habari wakati mwingine tunaandika vichwa vya habari ambavyo mtu akivisikia, akiingia ndani kuangalia maudhui ya ile habari ni vitu viwili tofauti. Na mara nyingi tulikuwa tunafanya hivi pengine kibiashara. Mtu anahisi nikiandika kichwa cha habari hichi kitavutia watu wengi na mimi huku nitapata kupata biashara yangu vizuri. Mimi nitoe wito tu, labda kipindi hichi cha uchaguzi tuweke mbali mambo ya biashara kwanza kidogo. Tuangalie zaidi maslahi ya wananchi na nchi yetu kwa ujumla na amani ya nchi yetu. Kwa sababu kipindi hichi cha uchaguzi kuna mambo mengi sana. Kuna vyombo vya habari unakuta vipindi vyote ambavyo sio uchaguzi havisikikani kabisa. Lakini inapofika kipindi cha uchaguzi kuna vyombo vya habari hivi kila
Lengo la kuwaita hapa ni kuja kuwapa elimu. Tuna machache tu. Of course elimu ya habari ni kubwa, hatuwezi kutoa ndani ya masaa haya tunaokaa hapa. Yako mengi, lakini tumechagua machache tu kuhusiana na hili swala la uchaguzi. Tunajua kwamba sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi, siku chache zijazo kampeni zitaanza. Wanahabari nao ni wadau wakubwa sana katika mambo hayo. Kwa inabidi tupeane ABC kuhusiana na masuala ya kuripoti wakati wa uchaguzi.
Tuwe wazi jukwaa kwa wagombea ili tuhakikishe tunakuwa na mshikamano katika jamii. Kalamu zetu tusizitumie vibaya. Mgeni wetu leo kasema hapa na nitalisema tena, vichwa vya habari. Wengine tuna vichwa vya habari vya kutisha, yani unaleta tu taharuki kwa ajili ya kichwa cha habari. Sio biashara tena. Kipindi cha uchaguzi ni kipindi cha kutenda haki, usawa na kufuata taaluma. Na sasa hiki kipindi kinapoanza, kawaida tuseme ukweli, kunakuwa na mgawanyiko kwenye jamii. Sawa? Huyu anamtaka fulani, huyu anamtaka fulani. Na ni kipindi ambacho kinakuwa na tension kubwa sana. Kweli si kweli? Kinakuwa na tension kubwa sana. Kunakuwa na mgawanyiko kwenye jamii. Halafu ni kipindi ambacho kunakuwa na uvumi mwingi na habari za kupotosha. Kwa sababu watu wanatumia advantage hiyo ya tension kupeleka habari za kufanya nini? Za kupotosha. Kwa hiyo tukielewe hiki kipindi, ndio maana tumekuja hapa. Tukielewe sio kipindi cha kawaida kama vile tulivyozoea. Ni kipindi chenye mgawanyiko na tension kubwa sana.